Ina watu, si ndio? Yanga ina watu. Ukizungumza best comedian nchi hii unamtaja Mboto. Wasanii wote wazuri wako Yanga. Mboto, hawa unaona ni mashabiki wa Young Africans ambao kwa shauku kubwa wanahamu wasalimie, alafu wewe sasa utuongozee safara ambao umekuja nao Watanzania ambao wamekuja hapa waweze kujua ni kina nani na waweze kusalimia Watanzania.
Naam.
Karibu.
E bwana, kama Yanga ingekuwa chama cha siasa, yani naona kabisa nachukua kura zangu, huyo naondoka. Maana ukawi kusema Yanga we. Wake wanasiasa hao. E bwana, hapa kuna wale mapacha walipanda hapa na goma moja la Kizalamu, sijui wameinama wameinuka, ai jamani, wote tunasema ai. E bwana, wameinama wameinuka, jamani, wanaona aya hao, jamani, jamani. Yaani ukiwa Yanga hizi hazikunjiki vizuri hizi, muda wote uko hivi, unaweza ukawa ujala, lakini hizi zikawa bado ziko hivi hivi. Yanga we, kura kwa Yanga, nikajua uchaguzi. E bwana, kikubwa ni kwamba tuna jambo letu siku ya Jumapili, au sio? Maneno sio mengi, ila mpira mwingi, au sio bwana? Yule jamaa anasema, unasemaje? Nasemaje? Aribie. Nasemaje? Maneno kidogo, kombe kubwa. Yaani ndio Mtanzania wa kwanza nitakayepiga picha na kombe. Wameiba, wamerudi, mimi nawaona wazururaji tu. Eti mtu anakwambia oh, kuna historia. Ukumbuki historia, unazungumza historia kitu gani? Kama unazungumzia historia, maana yake hata Mohamed Ally mimi leo siwezi kumpiga. Rashidi Matumla siwezi kumpiga. Si historia? Si walikuwa mabingwa wa ngumi? Sasa hivi tunazungumzia historia, tunazungumzia kesho kutwa. Sio tunaongelea jambo la kesho kutwa. Nyie mnaongelea oh, mwaka 93 sie tuli lini, saa ngapi, ilionyeshwa na nani? Azam alikuwepo? Azam alikuwepo? Baraka Mpenja alikuwa anatangaza? Msemaji wao alikuwa nani? Yaani kuna vitu ukijiuliza, yani wewe unaona kabisa kwamba Yanga we, kura kwa Yanga eh? Kuna muda najisahau, maana sio wengine wanasiasa, mimi mbunge. Kuna mtu kaanguka na tawi sasa hivi kaanguka, ndivyo walivyoanguka Kolos. Kolo mmoja wakiwa wengi, Kolos. Kolos. Wale kuna rafiki yangu mmoja Mzalamu amewaita madunduka. Ukilisikia dunduka, dunduka dude fulani hivi, yaani halieleweki. Siko peke yangu, niko na wasanii wenzangu, sio mmoja, wako wengi. Wengine tukawaambia huku msije mtajaza watu, na watu tunaotaka wakajae uwanja wa Taifa, si ndio? Ili dude linahimili. Kuna watu wana nyama ali, watu wana nyama. Kuna watu wamekaa pale, kuna mtu ukimtazama unasema yes, naona mama. Alafu mama ana doto wake huyu, mama mpashi huyu. Nyie kina mama pacha mjeni, kwa wamefikia ukubwa huu na bado mapacha. Pacha mwenzio yuko wapi? Basi hiki kitu ni kikubwa sana cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, na hakuna jambo ambalo linawafanya wamama, hakuna jambo litawafanya kina mama wakae sawa kama Yanga. Huwezi kuwa Yanga alafu eti ufe mapema. Hawa kina mama mapacha hawa. Mama simama hapo mama.
Huyu Kulwa yupi?
Jamani, mimi naitwa Asnati aka Paka Mtundu alimshindi bali, ukipenda utaniita vituko vya makusudi. Nasema hivi, wale USM wajiandae, maana hapa tunasema kama kawambonda kama kafashoga mtu akija pale kwa Mkapa. Na siku hiyo msiba wa shoga utakuwa hauna matanga, matanga ataweka kwao huko Afrika Kusini.
Umesikia eh? Mama Kulwa Doto, unaitwa nani?
Mahasna.
Mahasna. Huku kuna Husna. Kuna Husna, Hasna, Mbotna. Eh bwana,
Kama Kiarabu vile.
Naye ndio hivyo.
Yallah.
Mimi naitwa Mbotna, kina haya Mbotna wenzangu tokeni. Bwana, hawa wanahitaji jezi. Na wanasema jezi kwa hapa hazikubebwa, lakini nafikiri anawapa hela aje. Mama basi basi mama basi mama. Mama basi mama. Oh. Asanteni sana kina mama, mimi naomba niwaruhusu mushuke Husna, Hasna na Butna, Kurna, Yagna. Sisi Yanga tunaitwa Yagna. Kina mama hawana mbambamba. Jamani, jambo letu kubwa ni siku ya Jumapili, au sio?
Habari za wakati huu?
Habari nzuri sana.
Tumekuona umepanda pale jukwaani. Nini siri ya mafanikio yako kupanda pale?
Kiukweli siri ya mafanikio yangu kakaangu ni kujituma. Unajua katika maisha lazima ujitume. Mimi nashughulika na UMC pamoja na pacha wangu, lakini vile vile zikitokea sherehe kama hizi tunakuja kuuza maji. Unajua maji ni uhai. Kwa hiyo tunakuja kuuza maji wakati watu wanasherehekea katika jambo lao au jambo letu, basi huku na sisi wengine wanaohitaji maji tunawauzia.
Umejisikiaje leo kukutana na Ally Kamwe pale jukwaani? Tueleze kidogo.
Kiukweli nimejisikia furaha sana. Ally Kamwe ni mhamasishaji, tena ni mtoto mdogo sana aliyechipukia na kupata vibe kubwa la watu. Unajua usemaji ama uongeaji ni kitu kikubwa sana, si kila mtu anakiweza, ila kile ni kipaji ambacho amepewa na Mungu, na vile vile wanayanga wamemkubali Ally Kamwe, na mimi mwenyewe mmoja wapo namkubali sana Ally Kamwe.
Tumeona pale Mboto amewapandisha pale. Unadhani wengi walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana kwamba wale kweli ni Yanga kweli wale?
Kweli sisi ni Yanga damu. Sisi ni Yanga damu. Sisi yani Yanga tumeanza kuishangilia toka 2002.
2002.
2002 kipindi hicho umeona tuna wachezaji wa mpira ambao tulikuwa nao pale Magomeni, Mwembe Chai, wakina Malota Soma. Umeona tulikuwa nao pale.